Sanjo ya Busiya ni mkusanyiko wa wanaukoo wa Busiya. Ilipokuwa inaanza, ilianza kwa wachache, ikapanuka ikapanuka, na sasa hivi inaonekana inazidi kupanuka. Tulipendekeza tukutane tarehe 7 mwezi wa 7, kwa maana ya kwamba kabla enzi za zamani hata Mtemi Makwaya alikuwa anafanya hizo sherehe. Baada ya mavuno alikuwa anawaita watu, wanasherehekea, wanafurahi. Kwa hiyo hiyo ndio iliyotufanya tupate IQ, ukumbukumbu ya kwamba kiongozi wetu alikuwa anafanya hivyo, tukatamani tufanye hivyo tena. Lakini lengo kubwa ni kuwakusanya watu, kukumbushana mila na desturi pamoja na kuendeleza utamaduni wetu. Kipindi kile Mzee Makwaya alikuwa anawakusanya, alikuwa anawashindanisha hata walimaji, wafugaji, hata maboga ya maonyesho alikuwepo na alikuwa anatoa zawadi. Lakini utafikiri sijui kama nini, kwa sababu ilikuwa inaenda na kwenye nafikiri ilikuwa inaenda kama wiki moja hivi. Lakini zamani kabla hata ya uhuru, kwa sababu yeye alifariki mwaka 45. Sasa ndio sisi tukawa tumeipendekeza hivi. Hii tarehe 7 mwezi wa 7, tarehe 7 7 maana yake ni kwamba ndio tarehe ya 5 ilipozaliwa. Zikawa zinalingana siku sasa. Kwa sababu mara nyingi mwezi wa 7 ni baada ya kuwa tumevuna. Baada ya kuwa tumevuna ni kusherehekea. Na kwa tabia ya Msukuma kila anapovuna huwa anatoa shukrani. Nafikiri hata kwenye makanisa mengine na mambo mengine shukrani ni muhimu toka enzi na enzi, hata tukisoma Biblia na vitabu. Kwa hiyo hii ni sherehe tu ya kutukusanisha, tufurahi pamoja, tucheze pamoja, tukumbukane pamoja. Kwa zamani ilikuwa inatumika kutambulishana hata ukoo.
Kila awamu ya kitemi hufuata chimbuko la kabila la Wasukuma, na huu ni utemi wa Makwaya.
Malambwa mingi kuzenga na sitari kuzenga na sibitari Shinyanga mahakama ose ngung'wana mpaka lelo galio.
Na hapa leo mtemi wao Makwaya ndiyo kiongozi wao mkuu katika kusherehekea sherehe hizi za mavuno. Pengine kipi hufanyika katika sanjo hii mara tu mtemi anapowasili?
Sanjo ambayo tunaita ndio siku ya mwisho, mtemi akifika tu zinapigwa ngoma za kumpokea. Ingawaje zile ngoma ni lazima zipigwe kila anapokuja, kila siku na kila anapotaka. Zile ni za kudumu. Kila anapokuja yeye lazima apigiwe ngoma na anapotoka zipigwe ngoma. Huwa tunampokea kwa ngoma, tunaita milango, akishafika pale wanacheza, tunacheza kwa round. Hizo ngoma tuna mchezo tunaoita mahia. Hayo mahia kulikuwepo na wazee tu waliokuwa wanakaa pale kwa ajili ya kumchezea mtemi tu kila siku anapotoka na anaporudi. Baada ya kumchezea mahia, mtemi sasa hivi huwa anaenda kukaa pumzika kwanza, ili kuwafanya wajiandae. Kama process, kuna Wakango, kuna Waswezi, kuna sasa hivi kuna Wamanga. Mnakaa kwa muda kwenye chumba ili kuweza kupanga taratibu sasa, kuwaona kama wapo wale watu huwa wanakuwa wameandaliwa. Mkisha hakikisha kwamba wapo wote, sasa Inatoka maandamano sasa kutoka kwenye chumba alichokuwa amepumzika, ambao sasa hivi ndio jengo alipokuwa na Mzee Makwaya, kuelekea kwenye nyumba ya tunaita Itemelo. Yaani hiyo nyumba ndio mahali pale mtemi anapofungwa zile nani ndeji. Kishafika pale anakuwa ametanguliwa na Wakango. Wakango huwa wanakuwa na vibuyu, vile vibuyu tunawaita Kulwa na Doto na Kashinje. Kwa imani yetu tunaamini kwamba mtu wa mapacha ya Kisukuma, mtu wa mapacha, au niseme mtu yote akifa, hata kwa imani zingine mtu akifa unakufa mwili lakini roho inabaki. Sasa kwa wale wa mapacha wanakufa, huwa tunawaita au tunawaomba kupitia vile vibuyu. Na sisi Wasukuma tunaamini vile vibuyu ndio asili ya uzao. Asili ya uzao kina Kulwa na Doto, na wale watoto huwa wanatoka wawili kwa siku moja, alafu kile kibuyu kingine kinawekwa katikati kinaitwa Kashinje. Sasa vile vibuyu, wale wakina mama wanaokuwa na vile vibuyu wanatangulia kwenye nyumba ya Temelo. Anaongozana pale nyuma yake wanamfuata wale wanaitwa Wamanga wanaopiga kuwa huwa wanakuwa na tusemaje makinda tunaita hizi haya makinda ya mafimbo yaliyowekewa makinda haya yanayopiga kelele. Kuna nyimbo zinazoimba pale za baraka, za ushujaa, za Kisukuma. Wanaongozana mpaka pale kwa nyumba ya Temelo. Hapo kwa nyumba ya Temelo huwa wanaandaliwa tena, wanakuwepo Waswezi. Waswezi tunawaita na wenyewe ni wahoja. Ile kazi ya ile timu iliyomsindikiza wale Wamanga inakuwa imekamilika pale mlangoni. Waswezi nao wanampokea kwa kuimba, ambao huwa wanakuwa wanacheza chini.